Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi mazuri na matamu sana ya hizi buns zinazoitwa kopi roti, yani mikate ya kahawa. Hapo na siagi yangu grams 100 ambayo nitaikata vipande vidogo vidogo 6 vya grams 10 kwa kila kipande, alafu nitaweka ndani ya freezer ili vipate kuwa vimeganda sana wakati wa kuoka. Na hii mikate ya kopi roti inajulikana sana nchi za Far East, kwa wale ambao mlikuwa mmeshawahi kufika, na hakika mtakuwa mmeshawahi kuila nchi za Singapore, Philippines, Malaysia, Thailand, inajulikana sana. Na kwenye hizi nchi za Kiarabu pia inapatikana kwenye coffee shop zinazoitwa Paporoti. Hii ni mikate pia inajulikana kama ni Mexican coffee buns ambayo inajulikana kama conchas kwa mikate ya Kimexico. Okay, basi nimekata vipande vangu kama hivyo, nitaweka kwenye freezer ili vipate kuganda vizuri. Kwenye magi yangu hapo nina maji ya vuguvugu kiasi robo kikombe, nimeongeza na maziwa pia ya umoto wa vuguvugu kiasi robo kikombe, kwa ujumla ni nusu kikombe. Nimetumia na sukari kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia, alafu tutachanganya vizuri. Tutaweka na hamira kijiko kimoja cha chai, alafu tutachanganya, tutaweka pembeni ipate kuumuka, yani ipande juu. Hamira yetu ikishakuwa tayari, tutaweka chumvi hapo nusu kijiko na yai moja ambalo lisiwe libaridi, yani liwe room temperature. Alafu tutapiga vizuri, kuchanganya vizuri sana kabla tujaweka kwenye unga. Na nimetumia unga wa ngano kiasi vikombe 2. Nitakuandikieni kwenye description box kwa grams na viungo vote, msisahau kupita huko kuangalia. Hapo nitaweka kama shimo hapo katikati, alafu nitaweka mchanganyiko wangu wa maji, na unaweza kutumia mashine kama utapenda ya stand mixer au pia mashine ya mkono, lakini kwa mapishi kama haya mimi huwa napenda sana kutumia kukanda kwa mkono, kwa sababu unapata kuhisi ule unga ulaini wake unavyotakiwa. Kwa hivyo utachanganya kidogo kidogo, natoa kwa pembeni, unaweka hapo kati, alafu baadaye utafold kama hivi mpaka ukiwa tayari kuanza kukandika kwa mkono. Na sasa hivi mimi niko tayari kukanda kwa mkono. Na unga huu unatakiwa uwe mlaini sana, sababu ukiwa mlaini sana ndo na mikate yako pia itakuwa milaini na mizuri ndani. Kwa hivyo nitakanda unga ukishakushikana vizuri, nitaweka siagi, na nimetumia siagi laini kijiko kimoja cha kulia. Nitaendelea kukanda kiasi dakika 5 hivi mpaka 7. Kisha kuona unga wako umeshikana vizuri kama hivyo, utaweka mafuta kidogo hapo kwenye bakuli ili usigande. Na kwa wakati huu unga na kwa huweki kwa kuumua, unaweka ili upumzike tu kiasi dakika 20 mpaka 30 hivi, alafu ndo tutaendelea. Baada ya kiasi dakika 30, mimi nimefanya mapande 6. Unaweza kufanya zaidi, lakini kama utafanya zaidi basi hakikisha kama na siagi yako utaikata ndogo kidogo. Na mikate hii mizuri, yani haikuchukua hata dakika 5 kumalizika. Kwa hivyo kama unataka kufanya kuwa on the safe side, labda ufanye mara 2. Lakini kama pia ni mara yako ya kwanza, fanya hiyo mara moja uangalie vipi. Kwa hivyo chakata vipande vyetu 6 hapo. Na unataka sehemu ya kati iwe nene zaidi na ya pembeni iwe nyepesi, yani nyembamba. Alafu utaweka siagi hapo katikati, alafu utafinya huku ukivuta mpaka upate umbo la duara zuri. Alafu utaweka kwenye sinia yako, utafunika, acha iumuke kwa muda kiasi wa saa na nusu. Hapo kwenye kibakuli nimetumia kahawa instant kijiko kimoja kikubwa na kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha kulia na kijiko cha chai, na nimetumia maji ya moto kijiko kimoja cha kulia. Utachanganya vizuri, Weka na vanilla kidogo, na kama utatumia kahawa iliyokuwa strong basi unaweza ukatumia kijiko kimoja tu kikubwa cha kulia. Alafu na siagi yangu hapo robo kikombe na sukari robo kikombe. Alafu utaanza kuisaga. Hakikisha kama siagi pia sio baridi, na unaweza kutumia mashine hapa, lakini mimi nimehisi kwa mashine ni siagi kidogo sana. Nimetumia huu mchapo pia haukufanya kazi vizuri, bidi nitoe, alafu naendelea na spatula. Na utapiga na kuchanganya kama unavyofanya buttercream mpaka ichanganyike vizuri, ilainike, na sukari yako pia imelainika vizuri. Baada hapo utaweka yai, na hakikisha kuwa yai pia sio baridi, yani liko room temperature. Utachanganya vizuri, alafu utaweka mchanganyiko wa kahawa. Na kama hutopenda kahawa, unaweza ukaweka mdalasini au unaweza ukaweka unga wa kokoa. Na pia unaweza kuchanganyisha pia kahawa na hivyo vitu viwili, amini baina ya kitu kimoja, aidha ni kokoa au mdalasini, pia unaweza kuchanganyia. Na nimetumia hapo unga nusu kikombe, yani kiasi grams 60, na mchanganyiko wako utakuwa mzito kama hivi unavyoona. Na kama umefanya mapema zaidi au kama uko sehemu ya joto, unaweza ukaweka ndani ya friji kabla hujaweka kwenye mikate yako. Kwa hivyo mimi nimetia kwenye mfuko hapo. Baada hapo unaweza kuweka kwenye friji kama utapenda. Utapata kukazana vizuri yani. Na mikate yetu ishaumuka. Sasa hivi tutapakaliza hapo juu kwenye hiyo bun. Na hakikisha unapoweka usiwe una sehemu nyeupe kama hizo, uzijaze. Na hakikisha pia moto wa oven uko tayari, wangu uko tayari kwenye 350 Fahrenheit, yani 180 Celsius, na utaoka kwa muda wa dakika 18 mpaka 20. Mikate yetu mnavyoiona mizuri na imependeza sana, na juu inatakiwa iwe migumu, yani na chini inakuwa kama hivyo. Kama unataka kuitoa hiyo unaweza kuitoa, lakini mimi napenda kuiacha hivyo hivyo. Na uzuri wa kula mkate huu uwe bado moto moto. Kwa hivyo utakata ndani tuone, na siagi ndani inatakiwa iyayuke na inakuwa milaini sana kama hivyo, na ile ladha ya chumvi chumvi ya siagi na ladha ya kahawa juu na sukari, yani ni kitu wanaita heaven on earth. Okay? Basi asanteni sana kwa kuwa nami na nashukuru kwa kunipa support, lakini kama umesubscribe lakini hujagonga hiyo kengele, usikose kugonga hiyo kengele ili upate notification kila ninapoleta recipe mpya. Angalieni mkate wetu ulivyokuwa mzuri, na msisahau kupita kwenye description box mkachukua viungo na vipimo vyote nilivyotumia. Na watakia kila la kheri na asanteni sana.